Sawa, nyi mnasema malaya, ila moyo wangu kwake umefika. Tena pale kileleni mnaposema nyinyi, sisi tunapita. Sababu nampenda naye ananipenda, kwenye bedi vita. Lambo na Wavetenamu tunapokutana tunamalizana hamu. Hizo kelele zenu hatutaki kusikia, wenyewe tumelizika. Kitoto cha mchungaji baba kekalizia mwanae kusilimishwa. Hoya mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Oh, mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Yani tukiwa wawili ndani kama watoto tunakimbiza na michezo ya kokoliko. Utamu wangu anaujua yeye, hata utamu wake na uelewa mimi. Hoya mapenzi noma, ukipata naye mpenda, ila utayachukia ukipenda usipopendwa. Mapenzi soela, mapenzi hisia, utauziwa ngono, mapenzi huwezi nunua. Nadhani umenelewa, kama hujanielewa, ila wenye dimbili tayari washaelewa kuwa mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Hoya mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Tatizo yendo wangu maibu, wananipenda mpaka naona aibu. Yani kama mtoto ananidekeza, hoya fundi wa mahaba ameniweza. Nikirudi kazini mai ananipokea, kuna vitu wanafanya mpaka nasahau shida. Nitaliua jitu wala sina huruma, kama akisubutu wani wangu kumuiba. Kitoto cha 2000 kanichanganya ubongo, mimi na yeye mpaka chini kwa udongo. So mshamba wa hela wala hajui kulinga, hiko ndo kimefanya mimi nizidi kumpenda. Kumbe mapenzi hisia. Kwa heshima
Ni aje ni aje pande hiza hapo, mtazamaji wa Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, Dicksongorge. Ukiniita hivyo inakuwa ni poa sana. Na leo tuko Mbezi Malamba Mawili, na yote kwa yote tumekuja kupiga story na mchizi ambaye anafanya vibaya sana huko kwenye mitandao. Ngoma yake imekuwa number 1 on trending kule YouTube, lakini pia sio number 1, sasa hivi iko number 2, lakini ilikaa number 1 kwa muda kidogo. Anaitwa JETTY MC, ni hatari sana. Mapenzi Hisia, leo tunakuja kudondoka naye hapa Mbezi Malamba Mawili kwa ajili ya kuzungumza naye atupe zile info za ki-entertainment. Mimi naitwa Dickson George, endelea kuwa na Bongo Headlines na hizi ni drip za ki-entertainment. Wa Jetty, inakuwaje?
kama kawaida, nipo vizuri.
Vizuri. Bwana, mapenzi sasa hivi ni hisia.
Ya mapenzi ni hisia. Utauziwa ngono, mapenzi huwezi nunua.
Okay.
Ya mapenzi hisia.
Bwana, tuko na Jetty na yote kwa yote tunakuja kuzungumza moja kati ya nyimbo yake ambayo imefanya vizuri sana ikiwa original version pamoja na ile remix ambayo imefanya poa sana. Mimi naitwa Dickson George. Bwana Jetty, bwana, hii ngoma ni kama imeingia mjini hivi afu imefanya poa sana. Tuna story behind ya ile ngoma. Ni ngoma ya maadhi ya Singeli, lakini imeitikiwa vizuri na inaonyesha ina hisia ndani yake. Idea hiyo kitu imetokea wapi mzee wangu?
Cha kwanza, singeli na njia mbili. Ukiamua kuwa msanii utakuwa msanii, ukiamua kuwa muuni utakuwa muuni. Sasa mimi ni msanii, ndio maana nafanya tofauti wanavyofanya wao. Mimi naimba kitu yani hata ukisikiliza mbele ya wazazi unasikiliza fresh. Yaani popote pale unasikiliza na kinaeleweka. Mimi siimbi uni, sababu mimi sio muuni, mimi msanii, si unajua. Na ile kitu kama hicho ni idea kubwa. Kwa sababu neno mapenzi hisia limetamkwa sana na watu wengi, lakini hakuna aliyewahi kuitumia hiyo neno kama idea. Mimi nimetumia hilo neno kama idea na limeenda, wewe mwenyewe si unaona. Yeah.
Itika.
Yeah, ngoma imeitika mpaka watoto. Yeah.
Kuna baadhi ya uandishi ambao uko ndani ya Mapenzi Hisia ambayo ni kama yanatoa hivi inspiration kwamba acha usela tafuta hela. Ziko nyingi sana. Hiyo kitu unaichora mwenyewe, unakaa unachora, au kuna mtu anachora na kukupa hizo kitu na wewe ndo unakuja kufanya?
Kwenye upande wa uchoraji mimi ni mwandishi mkubwa tu. Kwa sababu wapo wasanii ambao mimi nawaandikia na zaidi ya mmoja. Sijawahi kuandikiwa nyimbo. Na sina tamani kwa sababu kama mtu ataweza niandikie niimbe, lakini kwa sababu mimi mwenyewe mchoraji, wanaofia watanipa nini? Lakini kama wataweza kunitungia, acha nitungie na nitaimba kama itakuwa idea nzuri, lakini mimi mwenyewe ni mchoraji mkubwa, wanaelewa.
Bwana, kidesign kama hiyo ngoma imeitika sana kwa town mpaka sasa hivi, mafanikio yapo ni yapi? Kwenye original version, tuachane na ile remix kwanza, tuanzie na ile Mapenzi Hisia ambayo imetoka kwako.
Yaani mafanikio ya ile ngoma ni makubwa, hayawezi kuelezeka kwa hivi. Si unajua? Ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa.
Yaani achana ile yenyewe unaisikia wewe kuja kutoka ile ngoma na unaisikia sasa hivi ndio yamezidi kwa mara mbili yani. Si unajua? Yaani mafanikio yake hayaelezeki kwa urahisi.
Twende sasa kwenye remix yenyewe ambayo umefanya na Wamba kabisa. DJ Mushizo yuko ndani pale, Baddest yuko ndani, wengi tu wanyama wako wamefanya unyama mle. Vanilla ameitikiwa vizuri pia. Idea ya kufanya hiyo kitu, kufanya hiyo remix ilitoka kwako ama ni washikaji wenyewe ndo walikucheki?
Idea ya mapenzi hisia 90% nimehusika mimi. Kwa sababu mimi ndo mwandishi wa nyimbo ile 90%. Ushaelewa? Na ile idea baada ya kupiga ile ya kwanza ile ndio wakapewa, sio kama wamenitafuta, tumewatafuta kitu kikubwa tukifanya na watu wakubwa kinaenda. Tukawatafuta, tukaungana mimi na Mushizo tukawatafuta, wakabariki. Si umeona mivesi iliyotulia mule. Yaani watu wameimba, hawajaita utoto. Walikuwa na uwezo wa kuimba hata kawaida kawaida tu, mwimbie ndogo anataka sauti zetu mwimbieni ovyo ovyo. Angalia Vanilla votulia, angalia Baddest, muangalie Jay mwenyewe, upande wa producer hapo DJ Mushizo, si umeona mwenyewe alichokifanya. Yaani mule hamna uharibu, wote tumetulia.
Kitu cha kwanza pale ulianza kuconnect na nani? Ulianza na Mushizo ama ulimcheki Vanilla? Nani ulianza kuconnect naye wa kwanza?
Mushizo kabla ya kuwa na mapenzi hisia tunawasiliana kitambo. Mushizo mimi ni mwanangu, yani kitambo kidogo, si unajua. Sasa ile mapenzi hisia ilivyotoka nikamshirikisha. Bwana, hii unaionaje hii? Twende nayo hii. Akasema hii idea kubwa, tujaribu kuongea na wakubwa, anaweza kutia baraka au tukaondoka.
Kabla tujaenda mbali sana, mtaa unatamani kusikia kile ambacho uko nacho. Hebu wape kidogo.
Sawa, nyi mnasema malaya, ila moyo wangu kwake umefika. Tena pale kileleni mnaposema nyinyi, sisi tunapita. Sababu nampenda naye ananipenda, kwenye bedi vita. Lambo na Wavetenamu tunapokutana tunamalizana hamu. Hizo kelele zenu hatutaki kusikia, wenyewe tumelizika. Kitoto cha mchungaji baba kekalizia mwanae kusilimishwa. Hoya mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Oh, mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Yani tukiwa wawili ndani kama watoto tunakimbiza na michezo ya kokoliko. Utamu wangu anaujua yeye, hata utamu wake na uelewa mimi. Oya mapenzi noma, ukipata naye mpenda, ila utayachukia ukipenda usipopendwa. Mapenzi soela, mapenzi hisia, utauzi wangu no mapenzi huwezi nunua. Nadhani umenelewa, kama hujanielewa, ila wenye dimbili tayari washaelewa. Kuwa mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Hoya mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Tatizo yendo wangu maibu, wananipenda mpaka naona aibu. Yani kama mtoto ananidekeza, hoya fundi wa mahaba ameniweza. Nikirudi kazini mai ananipokea, kuna vitu wanafanya mpaka nasahau shida. Nitaliua jitu wala sina huruma, kama akisubutu wani wangu kumuiba. Kitoto cha 2000 kanichanganya ubongo, mimi na yeye mpaka chini kwa udongo. So mshamba wa hela wala hajui kulinga, hiko ndo kimefanya mimi nizidi kumpenda. Kumbe mapenzi hisia, kwa heshima.
Bwana umeua sana, umeua sana bwana Kujeti.
Wasanii mnaoona nyinyi wana uwezo wa kufanya kama naofanya mimi, ila kinachowaponza ustaa.
Nini?
Ustaa ndo unawaponza. Unajua ukiangalia show mtu alikuwa anafanya mwanzo, Jeti ushamzoea Jeti mzee wa hivi. Unakuja baadaye anaanza kuimbia, mara analaza melody, mara anaanza kukulazia ulimi, anaanza kubadilisha. Mimi sipo hivyo. Mimi najua wewe mpaka umenipigia simu, nitoa Jeti kuna mchongo jo bado tufanye show namna gani? Umekubali nilichokifanya kwenye show ulisikia. Kwa hiyo mimi nikija nawasha vile vile. Yaani sitaki kupunguza, sitaki kuweka ubisho. Kwanza mimi sio ubisho, mimi mtoto wa Uswazi, mimi kula kwa jasho. Yeah. Yaani mimi sio kama hivyo, mnaona na eleni hapa. Kini changu hiki unakiona? Sina mambo hayo, mimi sio bisho. Ila kidogo tu, sina mambo mengi, si unajua.
Umekula nyororo sana.
Tukutane kwenye show tutajuana.
Ama ndio ile unayotuambia tuache usela tutafute hela.
Yaani hapo umeona? Hapo uchai kutafuta hela.
Unaishi uhalisia ambao unauimba.
Naishi hivyo. Yaani sio asilimia chache, naishi asilimia nyingi uhalisia na wimbo. Kwanza mimi sio muuni, hata ukiniangalia tu sura tupu hii ya mama. Mimi sio muuni hata kidogo. Ila na fight kutafuta hela. Yaani hapa yani Ndio nasema umasikini sio kilema na ndo maana na fosi napambana kinoma ili kesho nitwe bosi. Masikini asaminiki, masikini ya choki, tunadharaulika sababu hatuna kitu. Ushaelewa?
Okay.
Yeah, tunadharaulika kwa sababu hatuna.
Hatuna kitu.
Lakini ukiwa na hela hata mtoto mdogo utaitwa, vipi faza, vipi bosi? Ukishakuwa na hela, acha usela, tafuta hela.
Ukishakuwa na hela.
Yeah.
Kuna washikaji ambao kwenye harakati zako za music tena unafanya mziki wa singeli ambao watu wengi wanautazama kwa jicho la tofauti, wanasema uhuni. Yaani kuna washikaji ambao walikuwa wakubali afu sasa hivi kama wamesalenda, wamerudi nyuma kwamba mwanetu anaondoka.
Mimi napenda sana hizo changamoto. Unajua kabla before unaanza maneno hayo yalikuwa mengi ndio yamenipa hasira mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo yani maneno yakiwa mabaya mengi, mimi naomba tu wazidishe kutokana na nini mimi ndo ananipa chachu. Kwa sababu mimi najifikiria kwa nini unaniongelea vibaya? Kuna kitu mimi kwangu hujapenda. Nini ambacho hujapenda? Naimba vibaya au naimba nini? Lazima nikutafute wewe mpaka uwe mshabiki wangu. Mimi siwezi kubali uniongelee vibaya hivi hivi. Nakutafuta mpaka utakuwa mshabiki wangu. Ukikataa hii nakupa hii. Bwana hapa nimeimba vibaya hapa. Hapo kidogo umejitahidi. Hapa, hapo unaweza mwenyewe utabadilika na kubadilisha mara tatu utaelewa tu.
Okay. Ile kuna baadhi ya show unazifanya Morogoro, kuna baadhi ya show Dar es Salaam, lakini za Morogoro naona nyingi sana huko kwenye mitandao zinaonekana. Kuna uhusiano gani kati ya Morogoro na JTMC?
Morogoro mimi ndo nyumbani, mimi ndo nimezaliwa yani. Yaani Morogoro mimi kwangu ndo baba ndo mama kwa sababu nimezaliwa pale mpaka unaona umri huu wote nimekulia pale Morogoro. Nimezaliwa na nimekulia pale. Harakati zangu za kimuziki zimeanzia Morogoro, wana kunisupport support mpaka unavyoona nafika hapa. Ni upambanaji tu kama unavyoelewa, lakini Moro ndo nyumbani kwa heshima.
Homeboy.
Yeah.
Vipi kuhusu support kutoka Morogoro?
Support za Morogoro kwa masela zina nguvu sana. Ila support kwa watu ambao wenye uwezo kutuwekea sisi hela, kutuamini kama wasanii, hawaamini. Yaani unaweza kukaa pale una mfano unakuta kuna ukumbi au baa kubwa, si ndio? Anaitwa msanii kutoka sehemu yoyote ile. Anapewa hela ambayo ukiangalia wewe unalipwa mara tatu. Yaani wewe hela unaopewa wewe mwenzio analipwa mara nne mara tatu. Alafu ukiangalia kwenye stage hatishi. Yaani tunawaumiza, lakini nini kwa sababu gani? Hawaamini kama sisi tunaweza. Kwa sababu huyo si fulani huyo nini? Lakini kuhusu upande wa masela, sikwambii hata wasanii wenyewe huku da wanaelewa kama Morogoro kuna vichwa ndimu.
Kwa hiyo nataka kuniambia ile support bado kwa watu wenye uwezo, sasa kwenye mziki wa singeli bado iko ni ndogo sana.
Yaani support ya kule ni ndogo, yani sio kwenye muziki wa Singeli, ni kote kote.
Kote kote.
Yani kule anatakiwa utumie nguvu kubwa sana kumshawishi mtu akuendeshe wewe, akuweke hela. Umeelewa? Yaani huku unajua kule wanakuwa sio kama hela hawana, hawajui. Ila huku kuna mtu anajua, mtu akikusikiliza nyimbo moja tu anajua, udogo mtu anaweza kukushika ukafanya kitu na ukaondoka. Kwa sababu tunasikia watu wanaimba, yaani umjui, ila unasikia nyimbo moja tu tayari kashakuwa mkubwa kutokana na nini? Uwekezaji ambao wanawekewa. Morogoro kuna vipaji. Wao wenyewe wanajua, wanakuja kule wasanii wa huku da wengi sana wanakuja wanaangalia mpaka wanauliza huyu mtoto wa wapi? Ah, huyu bwana anakaa huko shamba. Da, huyu mwanangu mpelekeni mjini huyu. Akasema ndo yeye mwenyewe kwa sababu gani yeye ameshikwa hawezi kukushika na wewe. Wewe unajua msanii wa Singeli hakuna msanii mwenye gang useme labda kwa WCB au Konde Gang wala Alikiba kama vile hamna. Wasanii wa Singeli wote bado unajitafuta. Yaani msanii wa Singeli sasa hivi unaona yeye msanii ambaye ana milioni 200 ndani hamna. Ni uongo. Yani ni uongo tabishana mpaka basi. Ila wote tunaishi kutokana tunatafuta iko kijekuwa. Tuwe na sisi kama walivyokuwa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa wapi. Na tunashukuru sasa hivi serikali kuongezea nguvu muziki wetu wa Singeli huu. Tunashukuru kutokana tutabadilisha vitu vingi na vingi na vingi. Yeah.
Singeli kwa sasa kama ulivyosema serikali bwana ni moja kati ya mziki wetu ambao unakuwa ni identity na serikali ile washapitisha. Kwenu nyie waimbaji wa singeli, ili kwenu ni shavu sasa la kutobokea hilo. Sijui umejiandaaje kama JTMC, maana walisema mziki wa kiuni huo mnaupaje identity ya nchi, eh? Lakini kile ambacho umekifanya wewe, nikiangalia hata kwenye comment kwenye ukurasa wako wa Instagram pamoja na ukurasa wa YouTube channel yako, comment ni nzuri, yani mziki wa singeli watu wameupokea vizuri na wameona kuna message iko ndani yake. Kwa kwako wewe hili ni tobo la kwenda kutobolea, au sio?
Yaani hao wanaosema muziki wa Singeli ni uhuni, sio kama wapendi Singeli, ila hawajawasikia wasanii wa Singeli, wanawasikiliza wauni, lazima utaona ni uhuni. Umeelewa? Sasa mfano kama nimeimba hiyo Amina, unajua wewe ile mke wangu, sijui hiyo mapenzi hisia. Na kuuliza swali, uhuni pale uko wapi?
Pale hamna uhuni, kuna message.
Yeah, pale ndo kuna message, ndo kama unavyosikia kwa wasanii wa Bongo Flava. Walikuwa wanaongea hivyo kutubadilisha sisi wasanii wauni wa Singeli tuwe wasanii.
Ndio maana mimi nimeangalia, mimi sitaki kuwa muuni, mimi nataka niwe msanii. Ndio mimi nakuwa msanii, nafanya kwa usanii, sifanyi kwa uhuni. Hata kwenye nikiwa kwenye show huwezi kusikia eti labda naongea ovyo ovyo au nafanya ovyo ovyo. Mimi nafanya kama msanii, sifanyi kama muuni. Kwa sababu muziki wa singeli ukiwa kwenye stage ukifanya kama muuni unashangiliwa, ukifanya kama msanii unashangilia, kwa utachagua wewe. Sasa mimi nimechagua kuwa msanii.
Kuna ladha tofauti tofauti ukiusikiliza mziki wa Jetty MC. Hasa kwenye namna anavyoimba. Kuna muda unaona kama michano ya singeli, umeona? Kuna time unaona kama ladha ya singeli, kuna muda unaenda taratibu kama unabembeleza mtu. Yaani kuna ladha tofauti tofauti kwenye mziki wako. Hii kitu iko vipi?
Ndio maana mwanzo nilikwambia mimi ni mwandishi, nilivyokuambia mwandishi so usijue naandika singeli peke yake. Mimi naandika, yaani mimi naandika mpaka taarabu shehe wangu. Naandika mimi muziki unaojua wewe huo Bongo Flava, naandika hip hop, naandika taarabu, naandika singeli. Naandika muziki wowote ambao utakao ni uandike, nitauandika.
Hata kwaya.
Kwa nilishawahi kuimba ila sikuwahi kuitoa. Yaani kama uamini, ningekuwa na simu yangu ambayo nimeiacha, ningekuonyesha. Mimi naimba muziki wowote kwa rahisi sana. Yaani muziki mgumu ni taarabu kuutunga kwa sababu maneno yake kidogo, yani ukifikiria kama yana ugumu fulani, lakini na hip hop ndo muziki mgumu kuutunga. Lakini muziki wa singeli, kwaya, sijui nini nini, mimi nakanyaga hiyo. Yaani yote natunga, yani ukinipa peni hapa hata masaa mawili afiki na kukabidhi nyimbo yako. Yaani wewe unachagua hivi, nakwambia hivi unataka hivi, unataka hivi. Dakika chache tu. Yeah.
Okay. Hivi kuna watu wanakucompare wewe na J Combat?
Kwanza yani mimi mwenyewe binafsi sipendi kufananishwa. J Combat ni J Combat, Jetty ni Jetty. Unaelewa? J Combat mimi ni blaza yangu. Ukiachana na muziki ni blaza yangu before, kwa sababu yeye kwanza ni mkubwa, yeye mimi mdogo. Alafu ukiachana hivyo ni blaza yangu tena kwenye muziki, ni ameanza kitambo. Mimi muziki sio kitambo. Yeye kaanza muziki 2008 shehe wangu. 2008 mimi nipo shule kwa heshima, yani ni ukweli. Unaelewa? Sasa huwezi kunifananisha na J Combat. Kwanza hata ukiangalia jinsi tunavyoimba ni vitu viwili. Mimi ni Jetty, yule ni J Combat. Yani na so J siwezi kufananishwa na mtu wowote kwa sababu yeye ni yeye, mimi. Yeah.
Okay. Basi tuangalie ngoma yako ya remix ambayo imetoka kwa DJ Mushizo. Ile ngoma inamilikiwa na Mushizo ama ile ngoma inamilikiwa na Jetty MC ama kuna uhusiano gani kuhusu ile remix?
Safi sana, swali zuri. Umeona ile ngoma? Ile ngoma ni ya makubaliano kwa sababu ile ngoma hakuifanya mtu mmoja, tuliifanya wote kwa upendo. Na kuiweka kwenye akaunti ya Mushizo tuliamua wote kwa sababu hamna kitu kinafanyika pale kisiri, tunafanya kwa vikao, unaelewa? Na kila mtu kwenye ile ngoma ana pasenti yake, unaelewa? Na kila akaunti ya mtu pale imeunganishwa zinatembea, agawi Mushizo hela mkononi, tunagaiana juu kwa juu wala mwenyewe haoni. Yani pale kuweka mule ni makubaliano tu, tunaweka kwenye akaunti hii basi.
Lakini mapato yataingia kwa kila mmoja.
Kwa kila mmoja. Yeah.
Sio kama Jetty MC atapata kikubwa kulingana na uandishi ni wake. Ukiangalia wasanii wengine wamepita mle mle uliko kuwa umepita wewe.
Hapana, sikutaka hivyo kutokana na nini? Kweli mimi nahusika kuandika sana, lakini kunifikisha mjini kuna watu wataka mimi wanifikishe. Sasa kama kuna management pale ya Mushizo ndo tumeitumia sana kwenye upande wa video manini, si unajua. Hivyo hivyo tuangalie na roho safi kidogo ya nani ya kubariki wale wakubwa. Unajua sio jambo jepesi mtu kama Badesti kuja kutia sauti kwenye nyimbo yako, mtu kama Vanilla kutia sauti kwenye nyimbo yako. Je, inaweza kusema mimi ni blaza yule, yani hata isingekuwa Mushizo ningemwomba popote angenielewa. Yani tungeelewana vizuri kwa sababu je, nani ni mtu ambaye tunahusiana nao kitambo sana. Anaweza angenielewa. Lakini hao wengine kwangu haikuwa rahisi kuwapata. Yani ni vikao na management nyingi zimetumika pale. Na roho nzuri tu kukunjua kufanya, si unajua? Yeah.
Hiyo remix imefungua njia gani mpaka sasa?
Njia zake ni kubwa tu. Yaani njia zake ndio nimekwambia mwanzo siwezi kuzielezea, ila njia zake ni kubwa sana. Unajua watatu hapa mtaani ninapokaa, akifika ananiambia, mwanangu kweli wewe ndio Jetty wewe. Kwa sababu gani? Mimi siishi kama wao, mimi nimechagua njia yangu. Yeah, mimi siishi kama star, mimi naishi kama Jetty.
Naona hata maskani yako hapa nimekuja na naanza kumtafuta Jetty yuko wapi? Umeona umepiga royo hiyo nini? Naanza kumtafuta Jetty yuko wapi? Mtu poa sana.
Mimi sina noma. Mimi naishi kawaida kwa sababu mimi ni mtoto wa kimaskini kwetu. Kwetu sisi hamna mwenye hela kumiliki hata milioni 10 nitawadanganya. Milioni 20 nitawadanganya. Sisi wote watoto wa kimaskini wote tuna fight, familia nzima tuna fight, tunapambana. Kwa hiyo niseme nianze masuala ya kulinga mimi hata milioni 6, milioni 7 ndani sina kuwa sina akili. Mimi hapa najitafuta. Kuna muda ustaa utakapokuja Sio lazima mpaka wani nikwambie, utaona tu. Huyu sasa kweli sasa hivi hastahili kuonekana ovyo. Lakini mimi hapa nipo kweli siwezi kuonekana ovyo kila sehemu, lakini sio mtaani kwangu. Mtaani kwangu mimi nipo vile vile, naishi nao fresh kama kawaida.
Tutarajie nini kutoka kwa Jetty MC kuanzia saa hii?
Baada ya mapenzi hisia hii na EP yao. Yeah, kwa sababu EP, afu EP yangu mimi sitoi nyimbo nyingi, ila sidhani kama utakuja kuniambia bwana EP yako hii nyimbo moja hii mbaya, sidhani.
P.
Kwa sababu na imani nitatulia sana. Yeah, na nitafanya na watu hapa hapa, wengine da, wengine wa Molo, nitafanya nao EP yangu. Sitai kutoa mingoma mingi, kwa sababu mimi naweza kutunga nyimbo za ovyo ovyo kama wanavyofanya hao. EP ya sijui mara albamu nyimbo 17 zinaenda 2. Mimi siwezi kufanya hivi kitu kama hichi. Sababu mimi naweza kuandika nyimbo 20 nikatunga zibageni zikatoka kwenye nyimbo 20 zikatoka 2.
Kwenye 20 ukatoa 2.
Yeah, kwa sababu gani? Naangalia dunia nataka nini, tasnia sasa hivi nataka nini. Kwa hiyo hizi nyimbo 20 nazichanganya changanya, nazivuruga vuruga, nazivuruga vuruga, kali zinakuja 2. Yaani nikishakwambia bwana kwenye 20 zimetoka 2, hata nikikuimbia hapo unatikisa kichwa japokuwa sijakwambia. Kutokana na nini? Situngi nikimaliza basi ndio ile pale nyimbo, natunga nikimaliza narudi na hiki nilichokitunga kweli kina maana. Na kigeuza nyuma mbele, mbele nyuma, na angalia angalia, idea mbovu natupa. Narudi tena. Sikubali kutunga ati kirahisi kwa sababu nimetunga verse ya kwanza, nimetunga chorus, narudi verse ya pili chorus. Hii nyimbo tayari. Mimi sio msanii wa hivyo. Yeah.
Nakubali sana Jetty mwanangu, shukrani sana kwa kutupa time yako Bongo Headlines.
Asante sana.
Bwana alikuwa ni Jetty MC, tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, Mapenzi Hisia. Hiyo ni nyimbo ambayo imeandikwa na mikono yake mwenyewe kama alivyotuambia, na hata ile remix pia ina ushirikiano pia kwenye masuala ya mapato. Ametueleza mambo mengi kupitia Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yuko Medadius Mandoro kwa story kama hizi za entertainment na interview na watu maarufu na watu ambao wameshachukua nafasi kwenye hizi platform huko TikTok pamoja na YouTube, Instagram, unazipata hapa hapa Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe nambari moko kupata taarifa zetu.